Bwana wesi nomere
Asante sana.
Ma ndalebirira bwana, ndalebirira bwana,
mwenye utayoboyana ta. Upa ingumi ule science.
Asante sana Bwana Prime Minister.
ofunge
Kwa majina mimi naitwa Shiracko, mimi ndio rais wa hili bunge, na vile spika amesema, mada kuu leo ni kuhusu wananchi wetu wa Ikolomani ambao wanapitia matatizo mengi kwa sababu ya baraka ambazo walipewa na Mungu.
lekha
Bwana Spika, wakati nimekuwa nikienda kushika simu, napigiwa simu tena sasa hivi kuna mtu wa nne ashauliwa kule Isulu na kuna shule inachomwa.
lekha
Sisi tunataka kuuliza serikali ya William Samoei Ruto, kwa nini wananyanyasa watu wa Ikolomani? Kwa nini wananyanyasa watu wa Kakamega? Mzungu amefanya gold mining Kakamega kuanzia 1932 mpaka 1952.
njibi
Bwana Spika, ukiwa pale Sigalagala, hawa watu wamechimba tunnel, unaweza tembea chini, kuna tunnel inatoka pale inaenda mpaka Joyland kule Rosterman. Hii gold yenyewe watu wamechimba hii miaka yote, mbona tena saizi wanataka kuhamisha watu wa Kakamega ili mzungu aendelee kuchimba gold? Sisi tunaomba serikali ya William Samoei Ruto, hakuna kuhamisha mtu yeyote wa Ikolomani. Watu wa Shinyalu, watu wa Ikolomani, msikubali kabisa kabisa. Wacha wawaue vile wamezoea kuwaua, lakini haki yenu mubaki na mashamba zenu nyinyi wenyewe, mumine gold, mujisaidie vile mnaweza mkajisaidia. Asante sana Bwana Spika. Mfupi wa maneno. Mfupi wa maneno.
Wanabunge hoye!
oe
Oye.
Wanabunge hoye!
Oye.
Mimi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza maneno machache, na jambo la kwanza ambalo ningependa kuzungumza ni jambo la kuhuzunisha sana. Jana mida ya saa 2 mwanafunzi mmoja, ndio ninavyozungumza bado hatujampoteza, lakini ako katika hali mbaya sana. Hili jambo nilizungumzia ile siku nyingine na tena nalizungumzia mara ya pili kwa sababu ni jambo ambalo linaumiza sana, hasa sana wanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro University. Kuna mwanafunzi wa mwaka wa kwanza amekatakatwa jana pale Koromatangi mida ya saa 2 na kunyang'anywa simu. Yaani ni jambo ambalo najaribu kuzungumzia ni ya kuwa kuna wakora ambao wanazunguka hasa sana sehemu za Tizon, Koromatangi na Lurambi. Ukienda pale Tizon, pale nini Koromatangi, kuna taa ya serikali ambayo hiyo taa ilikuwa inafanya, lakini saa hizi miezi miwili imepita, taa haifanyi kabisa. Hatujui shida iko na nini. Lakini mimi ningependa kusihi viongozi husika, haki za mwananchi wa chini, tutalia hadi lini? Mimi ningependa kusihi viongozi husika, hilo jambo lishughulikiwe, tuwe na usalama, isikuwe ya kuwa siku ya graduation kama hii ndio mnatumwagia maaskari malori na malori katika chuo kule, sijui watusaidie nini, na wanafunzi wenyewe usalama hawana. Mimi ningependa kusihi viongozi husika, kiongozi wa idara ya usalama katika kaunti ya Kakamega, watu wa Kakamega wanaumia sana, hasa sana wanafunzi. Mimi ningependa kusihi hiyo taa ikaweze kushughulikiwa ipasavyo. Ningependa kuwa mfupi kidogo, nikaribishe wabunge wengine waongee,
mbunge kama Webo, mbunge Webo, mimi naita mbunge Webo profesa ambaye ogopi aende mbele nyuma, liwe liwe liwe, asara ni saa asara.
alafu niko kurudi tena kuzungumza.
Mimi hivyo najua hii Kakamega yote ni wakora mtupu, na hakuna mtu sasa mtu mwingine hapa Kakamega hii. Paravaza ni mkora, Bishop Kamara ni mkora, nani ni mkora? Nasema je, Mungu komboa dunia, sisi utukomboe tu, tukifuata wewe kufuata utufuatie. Sasa maneno mimi naitwa Profesa Webo, mbaya wa mabaya kwa hii dunia. Tena sina mtu mzuri na sina haja kuwa mzuri kwangu. Wewe kwenda, wewe ni mtu kwenda. Nasema hivi nikimalizia, Mungu asaidie tufanye mambo mzuri 2027, Mungu atoe Ruto, sisi tuwe rais na tukabaki pale, ambaye ni Webo, komanda wa majenzi. Sina haja